Hey, mambo YouTube. Mimi ni Eddie and kabla tujafika mbali kwenye hii video, sorry nimekuwa sijaweza kuupload video muda mrefu sana. Nimekuwa najaribisha kubadilisha muonekano wa channel kuanzia kwenye mazingira pamoja na ubora wa kamera. So sasa hivi tuna studio, kwa hiyo video zote zitakuwa zikirekodiwa ndani ya studio pamoja na cameras ambazo zina ubora mkubwa zaidi. So watu wengi sana wamekuwa wakisubiria and iPhone 12 tayari imeshatoka and man, iPhone safari hii ziko nne, yani iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro pamoja na iPhone 12 Pro Max. So tuziangalie hizi simu moja moja, features zake, ubora wake na tuangalie ipi ambayo inakufaa au kama zote hazifai kununua, ikusudi nikupatie ushauri kuhusu hizo simu. So simu ya kwanza ni iPhone 12 mini. Lengo la kuita mini maanake ni ndogo. Hii simu ni ndogo sana. In fact, ni ndogo zaidi ya iPhone SE. Lakini ina kila kitu kinachopatikana katika iPhone 12 hadi 5G. Yes, 5G. iPhone 12 zote zitakuwa na 5G. So sijui kwa East Africa lini tutaanza kupata huduma ya 5G, lakini nadhani sio vibaya kuwa na simu ambayo tayari ina uwezo wa 5G, ili hata siku ambayo hiyo huduma inaanza, simu yako tayari inakuwa na uwezo wa kutumia huduma hiyo. Kwa wale ambao hawafahamu vizuri kuhusu 5G na wangependa kujua zaidi kuhusu hiyo, niandikie kwenye comments na nitatengeneza video inayoelezea kuhusu 5G. So ili kusudi uweze kuiona video hiyo na video nyingine zaidi, usisahau kusubscribe na pia washa alama ya kengele ili uweze kupata notification ninapoweka video mpya. iPhone 12 mini ina display yenye ukubwa wa inchi 5.4 ambayo ni OLED. Kama ilivyo kwenye iPhone 12 nyingine, inatumia processor ya A14 Bionic. So kama ulikuwa unahisi iPhone 11 ipo fast, hii simu ipo faster zaidi. Kwenye cameras, ina cameras mbili ambazo ni wide na ultra wide. So siwezi kuelezea vizuri kuhusu upande wa cameras hadi niipate simu na kuitest when simu zikishaanza kusambazwa madukani. Unaweza kujiuliza hii simu inamfaa mtu wa vipi? Kwa jinsi mimi ninavyoiona na ukiangalia size yake, mimi naona inamfaa mtu mwenye mikono midogo na hapendi kutumia simu kubwa, au mtu anataka experience ya iPhone 12 lakini kwa bei rahisi zaidi. So tuhamie kwenye simu ya pili ambayo ni iPhone 12. iPhone 12 ina size sawa na iPhone 11 ambayo display yake ni inchi 6.1, lakini utofauti wake na iPhone 11, hii screen yake ni OLED. Kwa hiyo maana yake ina pixels nyingi zaidi, na hiyo inamaanisha ubora wa picture unakuwa umeongezeka pia. Na kwenye cameras na vitu vingine vyote, iPhone 12 ipo sawa na iPhone 12 mini. Yaani nayo pia ina cameras mbili, wide na ultra wide. iPhone 12 na iPhone 12 mini zinakuja na rangi nyeupe, nyeusi, nyekundu, kijani na blue. Na tukiangalia kwenye upande wa bei ya simu zote mbili, tuanze na iPhone 12 mini ambayo Apple wametangaza itaanzia kwenye dola 699. Sasa sijajua kwenye maduka ya huku wataiuza kwa bei gani, lakini nina uhakika haitoweza kushuka chini ya Tanzania shilingi milioni 1,600,000. Na bei ya iPhone 12 itaanzia dola 799. So inaonyesha kwa huku kwetu haitoshuka chini ya milioni 1,900,000. Nadhani hadi wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 10 tutakuwa tumeshajua bei halisi itakayokiuzwa kwa huku. Now tuziangalie iPhone 12 Pro na iPhone 12 Pro Max. So hizi simu utofauti wake ni mdogo sana. iPhone 12 Pro na iPhone 12 Pro Max zote zina stainless steel. So muonekano wake ni wa kung'ara na zinaonekana premium zaidi. Pia zote ni water resistant hadi mita 6 zikiwa na IP68. Na display zake zina kioo ambacho Apple wanakiita ceramic shield. So hiyo inamaanisha ugumu wa kioo umeimarika mara 4 zaidi ya iPhone 11. And cha kuongezea ni kuwa simu zote nne zitakuwa na wireless magnetic charging. Yaani zinakuwa na uwezo wa kuchaji wirelessly kama iPhone 11 na za nyuma yake. Lakini hizi zinakuwa na sumaku. So maana yake ni kwamba ukiweka simu kwenye wireless charger inakuwa inagandia. Na pia una uwezo wa kununua accessories tofauti tofauti ambazo zitakuwa na sumaku. Pia unaweza kugundisha nyuma ya simu. iPhone 12 Pro na iPhone 12 Pro Max zina cameras tatu ambazo ni wide, ultra wide na telephoto, na pia zina LiDAR sensor. Siwezi kuelezea LiDAR kwa sana, lakini kiufupi LiDAR ina uwezo wa kutengeneza kina na muonekano wa 3D ya kila kitu inachorekodi. Hiyo inasaidia kamera kutoa picha na video zenye muonekano mzuri na zilizo accurate. Pia simu zote mbili zinategemewa kuja na rangi ya silver, graphite, dhahabu na Pacific blue. Na kwenye kurekod videos, iPhone 12 Pro Max itakuwa na uwezo wa kurekod HDR video na Dolby Vision HDR. Kwa kifupi tu, Hiyo inamaanisha simu hizi zina uwezo wa kurekod video zenye quality inayoendana na movie. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unayependa kurekod videos, maana yake una uwezo hata wa kushoot movie pia kupitia simu yako. At least hiyo ndo Apple wanavyosema, so inabidi tuishike simu na kuijaribu ili kupata uhakika. Na umeelewa kila kitu kuhusu simu za iPhone. So ipi katika hizi ambayo wewe inakufaa niandikie kwenye comment, na pia usisahau kulike hii video. Kama kawaida, hizi simu zikishatoka zikishaanza kuingia madukani, tutachukua moja au mbili kati ya iPhone 12 mini, iPhone 12 au iPhone 12 Pro. Tutaiangalia vizuri sana sana kwenye upande wa kamera na matumizi mengine ya kawaida. Kwa sasa hivi usisahau kulike na kusubscribe. Tutaonana tena kwenye video inayofuata.